Ejo, ejo, kama kawa kama dawa, ni Tom Khan TV hapa and of course mimi ni Tom Khan na niko hapa maeneo ya stage ya Gede hapa mazee, na ni kaunti ya Kilifi, ni wilaya ya Malindi. So nimekuja hapa ili tupige story na tujue maeneo hapa stage venye kuko, na swala kuu ambalo ni lile swala ambalo ni la ushoga ambalo lina trend kwa saa hii kwa mitandao, yaani kila mmoja tu ni mambo ya ushoga. So nitaenda kuuliza wamelipokea vipi hapa stage hilo swala la ushoga. So niko na best yangu hapa, tutaenda kupiga story na jamaa anajulikana kama Kapombe na atatueleza juu ya hili swala la ushoga. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Kama kawa.
Ndio hivyo sasa.
Sasa ndo nakuuliza aje, hili swala la ushoga unalichukuliaje wewe kwa sababu lina trend kwa sasa hivi?
Ah, swala la ushoga bwana, hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu gani wajua?
Aha. Eh.
Ni kwamba hii swala la ushoga limeingia hapa tuseme Kenya yani.
Aha.
Ijapokuwa hata ushoga kama huko, lakini ilikuwa usiwe wazi yani.
Au si?
Iwe kisirisiri eh?
Eh.
Lakini sasa ikiwa yani ndio ni live hivyo, hata wakiwa bungeni wana discuss kuhusu hiyo mambo ya ushoga, sisi hatukuwachagua kwa sababu ya kuongea mambo hayo, ni mambo mengine eh?
Ni kweli, ni kweli. Sasa hiyo ndio challenge ambayo tunakumbana nayo hapa Kenya kwa sasa hivi, kwa sababu hilo ni swala ambalo limezua gumzo mitandaoni, hata tukiwa mitaani bado watu wanadiskasi kuhusu ushoga. Sio?
Si la maana kabisa. Badala tu discuss mambo ya nini ya uchumi vile ambavyo umeenda Kenya, sisi tu discuss mambo ya ushoga bwana.
Unaona, kuna wengine wamezaliwa hivyo, wanasema oh, wamezaliwa tu ni mashoga tu, lakini sasa unawaambiaje vijana pale nje ambao pengine wamepanga kuingia mambo ya ushoga, unawaambiaje yani?
Ona, mimi nawaambia hata wasishiriki hiyo matendo yani kabisa, manake okay, kuko na watu ambao wamezaliwa na hiyo jinsia hiyo, lakini si ya kwamba yani iwe tu live eh?
Mhm.
Isiwe live yani eh?
Iwe chini ya maji, sio?
Iwe chini ya maji, manake sasa ikiwa iko live sasa itakuwa iko na mpango gani? Haina mpango eh?
Haina mpango.
Haina mpango.
Au si? Au si? Ah, niko na jamaa mwingine, mambo vipi lakini?
Poa poa, niambie.
Wanakuita kama nani hivyo?
Waniita Jimmy Gate aka Jimmy ama kawa.
Kama kawa. Unafanya hustle hapa stage?
Aswala hapa stage boda boda ndo kazi yangu.
Boda boda ndio kazi yako.
Kazi yangu, yeah.
Sasa unachukuliaje swala la ushoga yani?
Ah, ndugu yangu, swala shoga mimi silichukuli poa.
Eh.
Sababu ni kuwazidisha vijana.
Au sio?
Sababu unajua wewe kama ni mwanaume huwezi onyesha jinsia yako mbele za watu.
Unawaambiaje yani kwa kifupi?
Mimi naambia chenye walifanya hakufanya poa. Unajua hata kama wewe ni shoga lakini usionyeshe mbele za watu kwa wewe ni shoga.
Eh.
Ni kuwashawishi wanaume wenzako. So serikali naomba kama inawezekana, hata kama wako si ndio, lakini sasa wajaribu kuipiga chini ya maji.
Eh. Au sio?
Ndio. Jana tayari hapo jana nipata mwanaume mimi asema nipeleke Gede, mbota watamba Gede.
Eh. Eh.
Hapa ndipo ananishikashika.
Si poa, hiyo si poa mazee.
Hiyo swala mwanzo lisitishwe kabisa yani, kabisa.
Hiyo si poa, hiyo tunapinga na tunazidi kupinga kama kawaida mazee. Hapa kama Gede watu wamepinga hilo swala na tutazidi kulipinga kwa sababu linaenda kinyume na jinsia ya binadamu, au si?